Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaleta mhubiri mikononi mwako. Namjua na mtambua, yeye ni mwanadamu, ataenda kusimama Bwana peke yake hataweza. Ninaomba umuwezeshe Masia, pitisha kala moto ndani ya kinywa chake, yale atakayenena yatoke katika mapenzi yako. Asanti Bwana wa majeshi, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, utacha Masia mkono wako, utacha utawale kanisa lote nzima, utaacha Roho wako Mtakatifu amtumikishe kama chombo chako Bwana. Rais mene goti. Asanti Bwana wa majeshi, bila wewe hatuwezi. Tunaomba kuwezeshwa na wewe Bwana. Atakaposimama wewe Bwana, usimame peke yako. Baba, ninamuweka mikononi mwako, ni wewe Bwana utamtumikisha kama vile utakavyo. Ni katika jina la Yesu Mnazareti, amen.
Jambo ry'Imana jewe sinzoriheba. Ry'Imana o jambo ry'Imana yanje jewe sinzoriheba. Ry'Imana jewe sinzoriheba.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Ninashukuru Mungu kunipa neema
Nshima Imana impa ingiriye ubuntu,
ya kuweza kusimama tena mbele ya kanisa.
ubuntu bwo gushobora guhagarara imbere y'ishengero.
Lakini nitaomba jambo moja tu kwa kanisa,
Nsabe ikintu kimwe ku ishengero.
maana sauti yangu bado ingali inakera.
Ijwi ryanje ryasaraye,
Kwa hiyo isingalikutoa katika uwepo.
ijwi ryanje ntirize gukura mu mugisha
Nikuombe uwe makini, maana lipo lengo ambalo Mungu anakusudia kwako na kwangu siku ya leo.
ugabe, kuko hari ico Imana yateguye kuri wewe nanje uno munsi.
Inawezekana ni neno ambalo hatuzoei,
Birashoboka ko ari ikintu tuba tutamenyereye,
lakini kwa siku ya leo Mungu ameona vema tuongee.
ariko Imana yabonye ko ari byiza ngo tuyage.
Na inawezekana katika maisha yako ya Ukristo
Birashika mu buzima bwawe,
jambo hilo unalichukulia la kawaida,
iryo jambo tugiye kuvugana uhora uribona ko ari ikintu gisanzwe,
lakini baadaye utakuja kukuta kwamba ni hilo linachukua persenti nyingi katika ibada ya Mungu,
ariko iryo jambo baza gusanga ari ikintu ca mbere mu ibada y'Imana.
ama kinachukua nafasi kubwa katika kumwabudu Mungu.
Ariko ico kintu baza gusanga ari ikintu gifata ikibanza ca mbere canke umwanya mwiza wo mu guhimbaza Imana.
Na neno hilo ambalo ninataka tusemezane nimeliandaa kama somo,
Ijambo ngomba ko tuvugana nariteguye nk'icigwa.
ila siku ya leo nitafanya kiingilio tu.
Uno munsi ndavuga mu ncamake,
Kwa siku zijazo litakuwa ni somo,
ariko mu minsi iri imbere azoba ari icigwa.
na kama ni somo inamaanisha huenda utakuwepo na swali,
Nimba azoba ari icigwa uzotegure n'ibibazo,
tutakuwa tayari kukupea jibu.
tuzoba twiteguye kuguha inyishu.
Amen, amen.
Amen.
Na kabla niingie kwenye mada, hebu nizungumze mambo matano yanayofanya sisi tumwabudu Mungu.
Imbere yuko nza mu cigisho nyezina, reka mvuge ibintu bitanu bituma duhimbaza Imana,
Kwa lugha nyingine, mambo matano ambayo yanafanya ibada.
canke ibintu bitanu birongora amiga.
Jambo la kwanza, kuna neno la Mungu.
Ikintu ca mbere ni ijambo ry'Imana.
Nataka uchukue hivi vitu na thamani ama na umuhimu.
Ibi bintu biha agaciro.
Maana panapokosa kitu kimoja ndani ya hivyo vitano, ibada yako haikamiliki mbele za Mungu.
Muri ivyo bintu bitanu tugiye kuvugana, habuzemo kimwe, ibada yawe ntibikwije amategeko.
Hata unaweza kufanya vingine, pakikosa kimoja, ibada hiyo haikamiliki mbele za Mungu.
Naho wokora ibindi byose, habuze ikintu kimwe, ibada yawe ntibikwiye.
Nimesema neno la kwanza ni neno la Mungu.
Ikintu ca mbere ni ijambo ry'Imana.
Jambo la pili ni nyimbo ama maabudu.
Ica kabiri, indirimbo canke guhimbaza,
Walio wengi tunaita sifa na maabudu.
gutazira no guhimbaza.
Jambo la tatu, kuna kuwa na maombi.
Ica gatatu, Hariho gusenga, amasengesho.
Jambo la nne, kunakuwa na meza ya Bwana.
Ikintu kigira kane, habaho uruhimbi.
Sijui kama tunafuatana vizuri.
Sinzi ko turi gukurikirana neza
Ninasema neno la Mungu.
ijambo ry'Imana.
Tukifanya ibada na neno la Mungu alisomewe, maana yake hiyo ibada ikamiliki mbele za Mungu.
Nitwaja mu ikanisa hanyuma ntidusome ijambo ry'Imana, ayo miga y'uwo munsi ntakwije amategeko.
Neno la pili, nimeongea juu ya maombi.
Icya kabiri, amasengesho.
Neno la tatu, nimeongea juu ya sifa na maabudu.
Icya gatatu, gutazira no guhimbaza Imana.
Neno la nne, meza ya Bwana.
Icya kane, uruhimbi.
Ndugu zetu wa Katolika ndio wanafanya kila siku wanapokusanyika meza ya Bwana.
Abaroma bo bagira uruhimbi buri wa Mungu uko bakoraniye hamwe.
Lakini huenda hapo patakuja na swali kwako, kwa nini sisi tunapokusanyika hatufanyi meza ya Bwana kila siku? Je, hiyo ibada ikamiliki?
Urashobora kwibaza ati mbega none twebwe ko tutagira uruhimbi buri munsi wa Mungu, mbega amiga yacu arakwije?
Moja kwa moja nitakwambia ibada inakamilika. Kwa nini?
Ndakubwira ko amiga bakwije amategeko.
Neno la Mungu linasema hivi, munapokutanana kile ambacho mtashika kwa pamoja ama kufunga kwa pamoja,
Ijambo ry'Imana rivuga nimwakorana ico muzogira inama mugafungira hamwe,
na mbingu inakuwa inakikubali.
ijuru ribaryemeye iyo nama yanyu.
Amen. Sasa sisi waporo tunapokusanyika na tunasema tutakuwa nafanya meza ya Bwana mwisho wa mwezi
Twebwe abaporo twaragiye hamwe turavuga ati tuzora tugira uruhimbi buri mwisho w'ukwezi,
ama baada ya miezi mitatu tunafanya meza ya Bwana,
canke inyuma y'amezi 3 tuzogira uruhimbi.
na Mungu anakuwa anatia saini mbinguni.
Iyo mugije iyo migabo, Imana ica iyemeza uko nyene.
Amen.
Amen.
Nafikiri ninajibu hapo.
Birashoboka ko nishyuye ngaho.
Na tano, nyimbo.
Ica gatanu, indirimbo.
Nyimbo.
Indirimbo.
Basi tutajifunza leo teme yetu sifa na maabudu.
Katika Uno munsi turavugana ku bijanye no gutazira no guhimbaza.
Hili ni somo ndefu kabisa,
Ni icigisho kinini cyane,
lakini leo nitajaribu niongee kwa kiingilio.
ariko uno munsi ndagerageza mvuge mu ncamake,
Neno ambalo utalipata hapa liweze kukosa nafasi ndani mwako.
ariko si ngomba ijambo uza kuronka hano ngo ribure ikibanza muri wewe.
Amen, amen.
Amen.
Ninasema tutaongea juu ya sifa na mabudu.
Turavugana kubwo gutazira no guhimbaza.
Neno hili limeanza kabla mwanadamu hajaumbika.
Iri jambo ryatanguye umwana w'umuntu atararemwa.
Na wakati mwanadamu alipoumbika,
Umwana w'umuntu amaze kuremwa,
ikawa agizo kwa mwanadamu.
ricara ibitegeko ku mwana w'umuntu.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema mwanadamu ameumbika ili awe sifa na mabudu kwa Bwana.
Umwana w'umuntu yaremwe kugira ngo abe gutazira no guhimbaza ku Mana.
Unapomsifu Mungu na kumwabudu Mungu,
Iyo utazira no guhimbaza Imana,
inamfanya Mungu afurahi.
Imana iranezerwa.
Na hayo nitayakupatia yote kwenye masomo,
Ibyo byose nzobiguha muri ico cigisho, hanyuma niwagira umwanya uzosoma muhira.
na ukiwa na muda utasoma nyumbani. Amen, amen.
Amen.
Mungu akawaambia wa malaika, tufanye mtu kwa mfano wetu.
Imana ibwira abamarayika ati tureme umuntu mu ishusho yacu.
Alipomfanya mtu hakumweka mbinguni,
Imana imaze kurema umuntu ntiyamushije hejuru mu ijuru.
ambaye alikuwa sura ya Mungu, ambaye alikuwa sura ya malaika, ambaye aliwafanana, lakini Mungu hakumweka mbinguni.
Ishusho y'Imana, ishusho y'umumarayika, umuntu yasa n'Imana, ariko Imana ntiyamutwaye mu ijuru.
Mungu akasema huyu atakaa duniani.
Imana ivuga ati uyu muntu agiye kuba mu isi.
Kwa nini Mungu amemweka duniani?
Kuki Imana yasize umuntu mu isi?
Lengo kubwa la Mungu ili mwanadamu anapotazama yale yote ambayo Mungu ameyatenda
Intego nkuru y'Imana, umwana w'umuntu niyaraba ibintu Imana yaremye,
aweze kumrudishia Mungu utukufu.
asubiza Imana icyubahiro.
Amen.
Amen.
Hilo ndilo lengo la Mungu Kumweka mwanadamu katika bustani ya Edeni.
Niyo ntego nyamukuru Imana gushira umuntu mu itongo ryo muri Edeni.
Na kabla mwanadamu hajatenda dhambi,
Umwana w'umuntu atarakora icyaha,
Mungu alitamani kumtembelea mwanadamu.
Imana yama inezerwa no kugendera uwo mwana w'umuntu.
Maana alipotazama moyo wa mwanadamu, ndani ya mwanadamu mlikuwa mmejaa sifa,
Imana imaze kuraba umutima w'umwana w'umuntu, mu mwana w'umuntu hari huzuye gutazira,
ndani ya mwanadamu mmekuwa mmejaa maabudu,
mu mwana w'umuntu hari huzuyemo guhimbaza, bituma Imana
na ikamfanya Mungu mahali mwanadamu alipo na Mungu akuwepo.
aho umwana w'umuntu ari, Imana ibaho.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo sababu Biblia yangu inasema kila jioni Bwana alimtembelea Adamu katika bustani.
Nico gituma Biblia yanje ivuga buri mugoroba Imana yagendera Adamu mu itongo rya Edeni.
Amen, amen.
Amen.
Mahali ambapo panakuwa sifa za Mungu,
Ahari gutazira Imana,
mahali ambapo panakuwa kumwabudu Mungu, panakuwa presence ya Mungu.
ahari guhimbaza Imana, Imana irahaba.
Amena.
Amen.
Tutakapomwabudu Mungu katika roho na kweli,
Nitwahimbaza Imana mu kuri no mu mpwemu,
tutakapomsifu Mungu katika roho na kweli,
nitwatazira Imana mu kuri no mu mpwemu, Mpwemu w'Imana azobana natwe.
Roho wa Mungu atakuwa pamoja na sisi. Amen.
Amen.
Siku moja Yesu akiwa pamoja na wanafunzi, basi wakitembea tembea, akaingia katika mji wa Samaria.
Umunsi umwe Yesu ari kumwe n'intumwa ziwe, bariko bagendagenda, ashika i Samariya.
Alifika mahali ambapo Yesu amechoka pamoja na wanafunzi,
Yesu yari arushe hamwe n'intumwa ziwe,
akawaambia, nendeni mkatafute chakula mjini.
arababwira ati gende mu gisagara murondere indya.
Alafu walipokwenda huko, Yesu amebaki peke yake akiwa mwenye kuchoka.
Bagiyeyo, Yesu asigara ari umwe arushe.
Akaja mama mmoja akitamani kushota maji, akamuona Yesu amekaa.
Haza umugore umwe. Uwo mugore yagomba kuvoma amazi, abona Yesu ho yicaye.
Amen, amen.
Amen.
Unapokutana na Yesu, lazima mazingira yote yanabadilishwa.
Igihe uhuye na Yesu, ni uwo imibereho yawe itegerezwa guhinduka.
Mazingira ya yule mama yalikuwa mazingira ya kutokumsifu Mungu,
Ibyari bikikije uwo mugore ntiyari afise gushima,
yalikuwa mazingira ya kutokumwabudu Mungu, maana maisha yake yalikuwa maisha ya kutenda dhambi.
ntiyahora ahimbaza Imana cyangwa gusenga Imana, kuko ubuzima bwiwe bwari bwo gukora ibyaha.
Lakini alipokutana na Yesu, ndani mwake mulianza kutoka maneno ya sifa, mulianza kutoka maneno ya kuabudu,
Ariko amaze guhura na Yesu, muri we hatangura kubamo amajambo yo guhimbaza, amajambo yo gutazira Imana, kuko Mpwemu w'Imana yaronse ikibanza cyo kubamo.
maana Roho wa Mungu amepata nafasi ya kukaa. Yesu akatamani yule mama mjue yeye ni nani.
Yesu yifuza kwimenyekanisha kuri uyo mugore.
Alikuwa na uwezo wa kushota maji mwenyewe,
Yari afite ububasha bwo kuvoma amazi ari umwe,
lakini akamwambia nipe maji ninywe.
ariko Yesu arabwira uwo mugore ati mpa amazi nywe.
Akamwambia hatuchangani,
Aramubwira ati ntaho duhuriye,
mimi Msamaria, wewe Myahudi, inawezekanaje unipe maji?
je ndi Umusamariya, wowe uri Umuyuda, vyohura gute ngo ndaguha amazi?
Basi mazungumzo yakaendelea.
Ibiyago birabandanya n'uyo mugore.
Mazungumzo yalipoendelea, Yesu akamwambia nenda uniitie mume wako.
Ibiyago bibandanije, Yesu aramubwira genda umbwirire umugabo wawe aze hano.
Amen.
Amen.
Akasema mimi sina mume.
Aramubwira ati je nta mugabo mfite.
Yesu akamwambia unasema kweli.
Aramubwira ati uvuze ukuri.
Sikia mpendwa, unapokutana na Yesu lazima kweli ionekane ndani mwako.
Ati umvira mukundwa, niwahura na Yesu ni ngombwa habonekemo ukuri muri wewe.
Yule mama kumficha Yesu alimwambia Bwana, unasema kweli,
Wa mugore ntiyanyegeje Yesu, yamubwiye ati uvuze ukuri,
na huyu niko naye
ati n'uwo turi kumwe si umugabo wanje.
si mume wangu. Yesu akasema kweli, tayari umekuwa na watano na huyu sio wa kwako.
Yesu aravuga ati by'ukuri ufise abagabo batanu n'uyu si uwiwawe.
Yule mama akasema inawezekana wewe ni nabii,
Uyu mugore aravuga ati birashoboka wewe uri umuvugishwa, birashoboka wewe uri umuvugishwa.
inawezekana wewe ni nabii. Babu zetu waliabudu kwenye mlima,
Basokuru basengeye hano,
na huku mnasema tutaenda abudu Yerusalemu,
abandi bakavuga ngo tuzogenda gusengera i Yerusalemu, bizoba gute?
yatakuwaje? Sikia mpendwa, wakati Mungu alipomuita Abrahamu,
Umvira mukundwa, igihe Imana yahamagara Ibrahimu,
Abrahamu alitamani kuanza kumrudishia Mungu sifa,
Abrahamu yatanguye gusubiza Imana icubahiro, guhimbaza Imana.
alitamani kumwabudu Mungu, lakini katika hali yoyote Abrahamu aliyatenda katika maisha ya kimwili.
Muri ubwo buryo bwose Byinshi yabikoze akiri mu mubiri,
Lakini Masia alipokuja alitamani yazirike katika hali ya kiroho.
ariko Mesiya amaze gushika yagombye ngo bigaragare mu buryo bw'impwemu.
Ndipo akamwambia yule mama, kwa kweli babu zenu waliabudu katika milima, lakini wakati unafika wa kuabudu katika roho na kweli.
Abwira wa mugore, ni by'ukuri basokuru banyu basengera mu misozi, ariko igihe kirageze aho tuzohimbaza mu kuri no mu mpwemu.
Amen, amen.
Amen.
Wa kuabudu katika roho na kweli.
Guhimbaza mu kuri no mu mpwemu.
Yesu alitaka kumfundisha nini huyo mama?
Mbega Imana Yesu yagomba yigisha iki uwo mugore?
Alitaka kumwambia kwamba Mungu hayuko tena kwenye milima.
Yagomba kwigisha uwo mugore yuko Imana itakiri ku misozi,
Mungu hayuko tena kwenye madhabahu ya kujengwa.
Imana itakiri ku bicaniro byubatswe.
Lakini madhabahu ya Mungu yanakuwa ndani ya moyo wa mwanadamu.
Ibicaniro by'Imana ni mu mitima y'umwana w'umuntu.
Mwanadamu anapomtolea Mungu sifa, mwanadamu anapomwabudu Mungu, madhabahu ya Mungu yanajengwa ndani mwake.
Igihe umwana w'umuntu atazira Imana, ahimbaje Imana, icubahiro c'Imana cubakwa muri we.
Sema amen.
Amen.
Lazima tuyajenge madhabahu ndani mwetu.
Ni byiza twubaka ibicaniro muri twebwe.
Na madhabahu ya Bwana yanapojengwa,
Igihe ibicaniro byubatswe,
lazima panakuwa na dhabihu ya kumtolea Bwana.
hategerezwa kubaho ibimazi byo gutangira Imana.
Wakina Ibrahimu walijenga madhabahu, wakina Yakobo walijenga madhabahu, wakina Isaka walijenga madhabahu.
Ba Ibrahimu bubatse ibicaniro, ba Yakobo bacanye ibicaniro, ba Isaka bubatse ibicaniro.
Kwenye madhabahu walimtolea Bwana dhabihu.
Ku bicaniro batangiye Imana amashikanwa.
Lakini Yesu akatamani kumwambia yule mama,
Ariko Yesu yifuza kubwira uwo mugore,
lazima madhabahu yajengwe ndani ya moyo wako.
ni byiza ibicaniro byubakwe mu mitima.
Na utakapoyajenga madhabahu ndani ya moyo wako,
Niwubaka icyo gicaniro mu mutima wawe,
lazima dhabihu zionekane kutoka moyoni mwako.
ni ngombwa ibimazi biboneke bivuye mu mutima wawe.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu tunapokuwa kwenye sifa na maabudu,
Nico gituma turi mu gutazira no mu guhimbaza,
sisi kama vile madhabahu ya Bwana
twebwe nk'ibicaniro by'Imana
tunaanza kuzitoa sadaka zetu.
tuba turiko turatanga ibimazi byacu.
Hizo sadaka zetu tunazitoa kwa njia nyingi
Ibimazi byacu tubitanga mu buryo butandukanye
ili tuweze kumrudishia Mungu utukufu.
kugira ngo dusubize Imana icyubahiro.
Na tunapotoa hizo sadaka, inakuwa harufu nzuri yenye kumeta mbele za Mungu.
Igihe dutanga amashikanwa, iba nk'ubumote bwiza bunuka imbere y'Imana.
Alafu Roho wa Mungu anashuka.
Aho mpwemu w'Imana aca yururuka.
Roho wa Mungu anaposhuka, utaona watu wanaanza kulewa, maana wanajazwa uwezo wa Bwana.
Igihe mpwemu w'Imana yururutse, uca ubona abantu batangura kuborerwa kuko buzujwe ububasha bw'Imana.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu Petro akawaambia, hatukulewa, lakini ni uwezo wa Roho Mtakatifu.
Petro arababwira, ntituborewe mugabo n'ubushobozi bwa Mpwemu Yera.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ni dhabihu gani
Mbega nishikanwa nyabaki twotangira Imana?
ambayo tunaweza kumtolea Bwana? Ni ajabu wapendwa, tunapokuwa katika ibada,
Ni igitangaza bakunda igihe turi mu ibada, mu mwanya wo gutazira,
kwenye muda wa kuabudu, utawaona watu wamoja wanaweka mikono mifuko,
ukabona abantu bashize amaboko mu mifuko,
utawaona wengine visura ndio vinafungwa sasa.
abandi ugasanga bijiriwe,
Utafikiri hapa ndio walimuita akuye kukasirikia.
ukibaza ati bamutumye ko ngo aze gushavurira hano.
Biblia inasema, Daudi akasema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Dawudi aravuga, naranezerewe igihe bambwira tugende mu ngoro y'Imana.
Hapa ni mahali pa kufurahi.
Aha ni ahantu ho kunezerererwa,
Hapa ni mahali pa kuondoa huzuni.
aha ni ahantu ho gukura umubabaro.
Tunapokuwa kwenye sifa na maabudu,
Igihe turi mu gutazira no mu guhimbaza,
ndipo sasa Bwana anashuka, anakuja kututendea mema, maana Roho wake anapata nafasi ndani yetu.
niwo mwanya Imana yururuka, Imana ikururuka kudukorera ibyiza, kuko mpwemu wiwe yaronse ikibanza muri twebwe.
Tunapokuwa kwenye sifa na maabudu,
Igihe turi mu mwanya wo gutazira no guhimbaza, abantu bo mu isi baturaba
watu wa ulimwengu wanapotutazama wanatuona kama tuko vichaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
babona yuko umenga twasaze kubw'ubushobozi bw'Imana.
Huenda wanaponiona nyumbani wananiona niko serie.
Uko bambona muhira, bambona ndi umuntu ntekereje.
Huenda wanaponiona nyumbani wananifananisha kama presida.
Uko bambona muhira, bamfata nk'umuperezida.
Huenda wanaponiona nyumbani wananifananisha kama mama, kama malkia.
Birashoboka bambonye muhira, bambona nka mama, nk'umumarikiya.
Lakini ninapokuwa mbele za Mungu ninafanana kichaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ariko igihe ndi imbere y'Imana mera Sazi kubw'ubushobozi bw'Imana.
Amen, amen.
Amen.
Lazima tujaribu kupanda level ya kuabudu Mungu.
Ni vyiza tugerageze kuduga level mu guhimbaza Imana,
Lazima tujaribu kuvuta uwepo wa Mungu.
tugerageze gukwega ubushobozi bw'Imana.
Roho wa Mungu yupo, anahitaji tumpe nafasi naye afanye kazi.
Mpwemu w'Imana ariho, akeneye tumuhe ikibanza kugira akore ibikorwa.
Ndio sababu utaona wakina Daudi
Nico gituma ubona ba Dawudi
walipokuwa kwenye madhabahu ya Bwana walisifu, nguo zikaanguka, hawakujali kwamba wako uchi, waliendelea kusifu Mungu, maana walikuwa kama wenye kicha kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
bari ku gicaniro c'Imana barataziriye, impuzu zibavako, ntibitwararitse ko bari gusa, babandanya gutazira Imana kuko bari bameze nk'abasazi kubw'ubushobozi bw'Imana.
Amen, amen.
Amen.
Utaniona wakati mwingine
Urashobora kumbona uwundi mwanya igihe turi gutazira,
tuko tunasifu, hata machozi yanaweza yakatoka, na ukasema mbona mchungaji analia?
amosozi yashobora gutibuka, ukavuga ati mbega umupasitori ko arize, ati ego mendarize kubw'ubushobozi bw'Imana.
Ndio ninalia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen, amen. Hiyo ni dhabihu ambayo ninaitoa mbele za Bwana.
Iyo ni shikana mba ndi gutanga imbere y'Imana.
Acha tusome Biblia, alafu utaona kwamba haya maneno niko naongea ndizo dhabihu ambazo Bwana anahitaji wewe ufanye.
Dusome Bibiliya. Urashobora kubona, urashobora gusanga aya majambo mpaye mvuga ko ari byo bimaze Imana igomba.
Tunasoma Zaburi ya 100 mstari wake wa kwanza hadi 4.
Dusome muri Zaburi, Zaburi y'100 1 kugeza kuri 4.
Ninahitaji tuwe na muda wa kusifu Mungu.
Ndifuza ko tuza kuronka umwanya wo guhimbaza Imana.
Mfanyieni Bwana shangwe duniani yote, tumikieni Bwana kwa furaha.
Amen.
Njoni mbele zake kwa kuimba. 3. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyumbani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Amen.
Yemwe abari mu isi yose, muvugirize Uhoraho impundu, musabe Uhoraho munezerewe, muze mu nyonga ziwe muririmba, mumenye yuko Uhoraho ari we Mana, niwe yaturemye natwe turabiwe, turi abantu biwe, turi ubusho bwo mu buragiriro bwiwe.
Amen.
Mushike mu rugo rwiwe mushima, no mu nyubakwa ziwe muhimbaza, mumukengurukira. Amen.
Tunapoingia kwenye ibada
Atari mu gihe turi mu miga
tunakuwa watu wa kutazama wengine.
tukaba abantu bo kuraba abandi,
Haujajua kwa nini unakuja kuabudu.
nturamenya igituma uza guhimbaza gusa.
Katika kuabudu na kusifu
Mu guhimbaza no mu gutazira
tunakuwa tunainua ukuu wa Mungu.
tuba turiko dushira hejuru ubumana.
Anapendaka tumutape.
Imana igomba tuyivuge, tuyishimagize.
Mungu anapendaka tumupendekeze.
Imana igomba tuyihe, tuyitazire nk'umugore n'umugabo.
Ni kama vile mume na mke. Ninapokuwa na mke wangu ninamwambia Sheri, uko na sura ya mzuri, ukitembea mimi naonaka bien, ukipiga chakula nasikia na shiba.
Ndi kumwe n'umugore wanje, mbwira umugore wanje, chérie, ufite isura nziza, ndakubonye waratambuka umeze neza, uri guteka indya ndahaga.
Unapokuwa namwambia mwanamke maneno kama na hayo, ndani mwake mnajaa furaha ya ajabu.
Mu gihe ubwira umugore wawe amajambo nkayo, muri we huzura umunezero.
Ndivyo alivyo Mungu wetu.
Niko n'Imana yacu imeze.
Lazima tumtape Mungu wetu.
Ni ngombwa dutape Imana yacu.
Tunapomtapa katika sifa na maabudu, Mungu anasema na mwanangu ananiita, Bwana anashuka.
Mu gihe dutazira Imana, Imana iravuga ati abana banje bampamagaye. Imana ikururuka
Halafu ulimwengu anajua kwamba Mungu yupo.
mu isi bakamenya ko Imana iriho.
Amen, amen.
Amen.
Lazima mtape Mungu.
Ni ngombwa tuvuge Imana yacu.
Sasa ninakuwaka nasikia huzuni nikisikia mtu anasema sina neno la kumsifu Mungu, sina neno la kumwabudu Mungu.
Mpora numva umubabaro iyo numvise umuntu avuga ngo nta jambo mfise ryo guhimbaza Imana canke gushima Imana.
Ninakuwa naona kama vile haujui kinyo unakifanya hapa.
Mpora mbona kumenga nturatahura akamaro ko kuba imbere y'Imana.
Amen, amen. Jambo la kwanza tumtape Mungu.
Ikintu ca mbere dushimagiza Imana.
Mungu wangu uko wapi?
Mana yanje uri muntu mwiza,
Uliniombaka kuzidi wengine, nakupenda sana.
warandemye kuruta abandi, ndagukunda Mana.
Ndio Mungu anapendaka.
Imana irakunda ayo majambo.
Sio ufike hapa utatarike tatarike tu.
Ntushike hano hanyuma utangure kubura amahoro, ubura amahoro.
Unaweza ingia kwenye sifa na mabudu ukiomba tu msamaha.
Woshika mu guhimbaza no gutazira, ubwira Imana imbabazi, imbabazi, imbabazi gusa, nta kindi kintu, kandi Imana igakora ikintu.
Msamaha tu, hakuna kitu kingine, na Bwana anatenda jambo.
Amen.
Amen.
Jambo la kwanza, tuinue Mungu.
Kintu cya mbere, dushire hejuru Imana.
Jambo la pili, tunapokuwa kwenye sifa na mabudu,
Icya kabiri, turi mu gutazira no guhimbaza Imana.
Mungu anahitaji shukrani.
Imana ikeneye amashimwe.
Anza kushukuru na kushukuru.
Tangura gushima. Ndagushimiye,
Ulinipatia mume wa bien, ukanipatia watoto wa akili, ukanipatia wazazi ambao wananipenda, ukanipatia wachungaji ambao wananifundisha vizuri.
wampaye umugabo mwiza, umpa abana b'ubwenge, umpa ababyeyi bankunda, umpa abapastori banyigisha neza.
Mungu wangu, ninakushukuru.
Mana, ndagushimiye.
Unapotamka maneno kama na hayo, unamrudishia Mungu utukufu.
Igihe uvuga amajambo nk'ayo, uba uri gusubiza Imana icyubahiro.
Amen.
Amen.
Lazima tushukuru.
Ni ngombwa dushime.
Jambo la tatu, nahitaji leo tusifu Mungu.
Icya gatatu, ngomba uno munsi duhimbaze.
Jambo la tatu, kumfanyia shangwe.
Icya gatatu, gukomera Imana akaruru.
Amen, amen.
Amen.
Wakati wengine tunapopiga vigelegele kanisani, watu wanasema tunatia fujo kanisani.
Igihe abandi dukomera Imana akaruru koko, abandi bavuga ngo turatera induru, nturamenya ibanga.
Haujui siri. Kama hujui nyamaza, acha mimi nipige kelele.
Atavyuzi nureke jewe nikomere Imana akaruru, subiza Imana icubahiro.
Ninamrudishia Mungu utukufu. Amen, amen.
Amen.
Lazima tupige filimbi, tupige vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ni ngombwa tuvuze ifirimbi, tuvuze ibigeregere kubw'icubahiro cy'Imana.
Amen.
Amen.
Jambo la nne, kutangaza ukuu na uweza wa Mungu.
Ikintu cya kane, tumenyekanishe icubahiro cy'Imana n'ubumana bwiwe.
Hapa Mungu anahitaji ushuhudie sasa
Imana igomba ushinga intahe
matendo makubwa ya Mungu, ili wasiomjua Mungu waweze kumjua kupitia wewe.
ibikorwa bihambaye by'Imana, kugira ngo bataramenya Imana bamenye Imana biciye muri wewe,
Maana watu wanamuona Mungu kupitia sisi.
kuko abantu bamenye Imana biciye muri twebwe.
Hawatampenda Mungu wasiyemuona, lakini wanaanzia kwetu sisi ambao wanatuona, alafu baadaye yule Mungu anadhihirishwa.
Ntibazokunda Imana batabona, ariko batangurira kuri twebwe babona, hanyuma Imana ikiyerekana.
Amen, amen.
Haleluya.
Lazima tushuhudie matendo makubwa ya Mungu.
Ni ngombwa dushime Imana ibikorwa bihambaye yadukoreye.
Lakini kitu cha kunishangaza, watu wengi wanakuwa wanafiki, wanabaki na sifa za midomoni.
Ikintangaza, abantu benshi n'abantu bigungirako bakahimbaza Imana n'iminwa gusa.
Ndio sababu Isaya akawaambia Israeli, eti sifa zenu ni za midomoni, haziko za moyoni.
Yesaya abwira Abisirayeli, amashimwe yanyu nayo ku munwa gusa, yavuye mu mitima.
Amen.
Amen.
Wengine Mungu anapotubariki
Igihe Imana iduhezagiye
tunakataa hata kusema, vya uficho uficho tu, vya kuficha ficha tu, basi jue kama Mungu alinibariki kitu fulani.
tukigungana, ntitugishimira Imana, tukashira iyo mu mabanga, tukanyegezanyegeza, abantu ntibamenye ko Imana yampezagiye.
Mungu akinibariki nitasema.
Imana ntiyampezagira nzovuga,
Kama utaniona na kijicho vinakuangalia, kama utasema yule anajitapaka tapaka, ndio acha nijitape, maana Mungu amenibariki.
niba ndaba n'urujisho birakuraba, nibavuga yo muntu arishima, reka nishime kuko Imana yampezagiye.
Amen, amen.
Amen.
Mungu anahitaji tushuhudie, wapendwa.
Imana igomba tuyishime.
Kama Mungu alikubariki, njoo ushuhudie, na kesho atakubariki tena.
Nimba Imana yaraguhezagiye, ngwino ushime, kandi Imana izongera iguhezagire.
Lakini usiposhuhudia, Mungu atakubariki.
Ariko udashimye, Imana ntizoguhezagira kandi.
Amen.
Amen.
Unakuwa unafunga baraka zako mwenyewe.
Uba wiyugariye imigisha yawe.
Mtoto mmoja alinichekesha.
Umwana umwe yarantwengeje.
Ninawapenda watoto wangu.
Ndakunda abana banjye, mwebwe muri abana beza, ndabakunda cyane.
Nyinyi ni watoto wazuri, nawapenda sana. Yupo mtoto mmoja alinichekesha, na huyu mtoto ninampenda moyoni mwangu, na sijawahi kumuonesha kama nampendaka.
Hariho umwana umwe yantwengeje, nanje ndakunda uwo mwana cyane, sindamwereka ko ndamukunda.
Amena.
Amen.
Mimi nampenda moyoni mwangu, lakini sijawahi kumuonesha kama mimi nampendaka.
Ndamukunda mu mutima wanjye, ariko sindigera ndamwereka ko ndamukunda.
Acha nikwambie kitu ambacho kinaonesha mimi nampendaka.
Reka nakwereka ikintu gituma cyerekana ko ndamukunda.
Huyu mtoto kila wakati anapoona watumishi
Uwo mwana iyo abonye abakozi
anatamani kudhihirisha furaha yake mbele ya watumishi.
yifuza kwerekana umunezero wiwe imbere y'abakozi b'Imana.
Akaja na furaha nyingi sana kwangu, nikafikiri kwamba alikuja kunisalimia, lakini lipo swali la ajabu ambalo limenishangaza.
Uwo munsi araza n'umunezero mwinshi imbere yawe, nibaza ko aje kundamutsa, ariko hari ikibazo cyantangaje.
Akasema, mchungaji,
Aravuga ati, mupastori,
ulikutanaka na Mungu wapi?
wahuriye hehe n'Imana?
Halo?
Alo,
Aisha jisikia kwenye iko anasema ni mie huyo yuko anasema.
Yamaze kwiyumva iyo ahaye avugira.
Mchungaji, ulikutanaka na Mungu wapi?
Ati mupastori, wahuriye hehe n'Imana yawe
Cha kunipea hii nafasi yako?
kugira ngo umpe icoma uyu mwanya wawe?
Nikamuuliza kwa nini?
Ndamubaza ati kubera iki? Ati kubera iki? Nawe aratangara.
Ukiabudu tu hivi
Igihe uri gutazira n'ibindi bintu,
ni vitu vingine. Ukiimba tu hivi ni vitu vingine.
iyo uririmbye n'ibindi bintu.
Kwa nini?
Ndamubaza ati kuki?
Ninamrudishia Mungu utukufu.
Subiza Imana icyubahiro.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako ili watu watakapokitazama watatamani kila siku wawe karibu na Mungu, kila siku watafute uwepo wa Mungu.
Hari ikintu Imana yashyize muri wewe kugira ngo abantu nibakiraba barokwifuza buri munsi babe hampande yawe, buri munsi barondere
Sasa kwa ajili ya hiyo ilinifanya nimpende huyo mtoto.
kubaho kw'Imana. Kubw'icyo nanje byatumye uwo mwana ndamukunda.
Nikasema kumbe huduma ninayoifanya, kitu ambacho ninachokifanya kinapea wengine nafasi ya kutafuta Mungu.
Kumbe igikorwa nkora, ikintu nkora kiraha abandi bantu umwanya wo kurondera Imana.
Uendelee kujikaza huyo mtoto.
Ubandanye kwiha umwete,
Siku moja utakuwa unafanya kama mimi.
umunsi umwe uzotangura gukora nkanje.
Amen.
Amen.
Na upokee hivyo kwa imani.
Kandi ndaguhezagiye uwo mugisha.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Nyimbo
Indirimbo
za kumtukuza Mungu.
zo guhimbaza Imana
Katika kusifu na kuabudu,
mu gutazira no mu kwabudu Imana,
tuwe na tabia ya kuimba.
tugire akameremere ko kuririmba.
Unajua katika kuimba kuko siri kubwa.
Mu kuririmba harimo ibanga rikomeye.
Paulo na Sila walikuwa kwenye gereza, walifungwa makamba, wangeweza kuomba,
Paulo na Sila bari mu ibohero, bari baboshwe n'iminyororo, barasenze,
wangeweza kusoma neno la Mungu, lakini wakasema pamoja na kuomba, ipo siri nyingine ambayo inaweza kufanya sisi tumuite Mungu naye atende muujiza.
bari gushobora kuririmba, ariko baravuga ati hamwe no gusenga hariho irindi banga rishobora gutuma duhamagara Imana igakora ibitangaza.
Waliendelea kuimba, waliendelea kuimba.
Bararirimbye, bararirimbye.
Biblia inasema walipokuwa wakisifu na kuomba, kamba zilianza kukatika, kamba zikakatika.
Bibiliya ivuga bariko baratazira no gusenga, iminyororo yari baboshe itangura guhimbuka, iminyororo itangura guhimbuka.
Tunapokuwa kwenye sifa na maabudu, vifungo ambavyo tuko navyo lazima vitafunguka.
Mu gihe turi mu guhimbaza no mu gutazira, iminyororo ituboshe itangura kudohoka.
Yapo majibu mengine hayangoji watuombee,
Hari izindi nyishu bitarindira ngo dusengerwe,
hayangoji sisi tuombe, lakini tuabudu tu, tusifu Mungu tu, tumwimbie Mungu tu, na Mungu anatenda.
bitarindira ngo twebwe dusenge, ariko dutazire gusa, duhimbaze Imana gusa, turirimbire Imana gusa, Imana irakora.
Amen.
Amen.
Yupo mtu mwingine ambaye aliweza kuimba moyoni na Mungu akamfungua.
Hari uwundi muntu yataziye mu mutima, Imana iramubohora.
Huyu alikuwa Ana.
Yari Ana.
Mnajua habari za Ana?
Murazi inkuru za Ana, yari ingumba, baramusengeye igihe kirekire, ariko umunsi umwe aravuga, ndagenda imbere y'Imana mu guhimbaza no mu gutazira.
Alikuwa tasa, walimwombea siku nyingi, lakini siku moja akasema, nitaenda mbele za Mungu katika sifa na maabudu. Biblia inasema Ana alimimina roho yake, akalia mbele za Mungu, Mungu akamjibu.
Bibiliya ivuga ati Ana yasutse umutima wiwe aririra Imana, Imana iramwishura.
Amen.
Amen.
Nyimbo za Ana
Indirimbo za Ana,
zilikuwa ni kilio.
yaramarira,
Alikuwa analia tu, iko nalia tu katika nyimbo.
yararira, yararira mu ndirimbo.
Kumbe wakati mwingine Roho anaweza tuongoza kulia katika nyimbo.
Kumbe hariho uwundi mwanya Mpwemu Yera ashobora kuturongora kurira mu ndirimbo.
Usiseme nachanganikiwa,
Nuvuga ati ndataye ubwenge,
maana watu walishakuwa na mambo mengi wakifikiri kwamba Roho ana uwezo wa kutumikisha mtu jinsi anataka.
kuko abantu basigaye bafite ibintu byinshi, bakibaza ngo Imana nta bubasha ifise gukoresha umuntu uko igomba.
Roho ana uwezo wa kututumikisha jinsi anavyotaka.
Imana ifise ububasha kudukoresha uko Imana igomba.
Katika sifa na maabudu, huyu anaweza kuimba, huyu anaweza kuomba, huyu anaweza kulia, huyu anaweza kuomba msamaha, huyu anaweza kupiga vigelegele.
Mu gutazira no mu guhimbaza, uyu ashobora kuririmba, uwundi agasenga, umwe akarira, uwundi agasaba imbabazi, uwundi agakoma akaruru.
Ndivyo ilivyo katika sifa na maabudu kwa kumrudishia Mungu utukufu.
Niko bimeze mu guhimbaza Imana.
Sasa usione mimi ninaimba na wewe uimbe.
Ntubone mpaye ndaririmba nawe ngo uririmbe.
Huenda katika kuimba kwako huwezi kuona utukufu wa Mungu,
Birashoboka mu kuririmba kwawe urashobora kutabona ububaho bw'Imana, ariko Imana ikakurongora mu bundi buryo, Imana ishobora gukora.
lakini Roho akikuongoza kwa njia nyingine, Mungu anaweza akatenda. Amen.
Amen.
Nimalizie na neno hili.
Ndangirize kuri iri jambo.
Katika kuomba na kuabudu,
Kugusenga no mu gutazira,
Mungu anahitaji tuwe wanyenyekevu,
Imana igomba tuba batekereje,
tuwe watu wenye kushuka.
tuba abantu twururutse.
Maisha ya Wakristo walio wengi wanafikiri kushuka ni kupiga magoti,
Abakristo benshi bibaza ati kururukane gufukama.
lakini Yesu amesema wakati umefika wa kuabudu katika roho na kweli.
Yesu yavuze ati igihe kirageze cyo gutazira mu kuri no mu mpwemu.
Sifa zetu ziwe za moyoni,
Amashimwe yacu yabe yo mu mutima, guhimbaza kwacu bibe bivuye mu mutima, guca bugufi kwacu
maabudu yetu yawe ya moyoni, kunyenyekea kwetu kusiwe kwa kutazamwa na watu, lakini kuwa kwa kutazamwa na Mungu wa mbinguni.
ntikube ko kurabwa n'abantu, kube ko kurabwa n'Imana.
Amen.
Amen.
Tunyenyekee mbele za Mungu.
Duce bugufi imbere y'Imana.
Kwa lugha nyingine ama tafsiri nyingine, kunyenyekea mbele za Mungu ni reconnaissance.
Mu kundi gusobanura, guca bugufi imbere y'Imana ni ukwitahura, kwitahura,
Ni reconnaissance. Kujitambua mwenyewe mbele za Mungu jinsi ulivyo.
kwitahura wenyene imbere y'Imana ukuri.
Kama uko mwenye dhambi, jitambue mbele za Mungu katika unyenyekevu wako, Mungu atajitukuza.
Numbura umunyabyaha ukitahura imbere y'Imana, uciye bugufi imbere yawe, Imana ishobora kukwiyereka.
Lakini tunapofika kwenye sifa na mabudu, ulilala na zini, sijui ulala nafanya mambo gani, tuko kwenye sifa na mabudu, kuliko kunyenyekea mbele za Mungu, unaendelea kuturoga na kuimba nyimbo, unaendelea kuturoga na kuomba.
Ariko tugeze mu mwanya wo guhimbaza, waraye gusambana, sinzi ibyo warayemo, turi mu guhimbaza no gutazira, aho guca bugufi imbere y'Imana ugatangura kuririmba, ugatangura kuturoga usenga.
Mungu anahitaji tunyenyekee.
Imana igomba duce bugufi.
Tunapokuwa kwenye sifa na mabudu, turekonetre maisha yetu, alafu Bwana mwenyewe afanye kazi.
Turi mu guhimbaza no mu gutazira, tutahura ubuzima bwacu, hanyuma Imana ikora igikorwa.
Amen, amen.
Amen.
Eti wakati unafika wa kuabudu katika roho na kweli.
Igihe kirageze cyo gutazira mu kuri no mu mpwemu. Hazogera igihe, hazogera igihe tuzokubwira ati sohoka hanze,
Itafika siku tutakwambia wewe toka nje. Maana kuna wengine hapa ni blocage.
kuko hari abandi hano bugaye abandi,
Hata uwepo wa Mungu unataka kushuka kwa ajili yako, sisi sote tunakuwa kama vile watu wamerogwa.
naho ubushobozi bw'Imana bugomba kuza ku bandi ukatuzibira.
Eti vilivyo vitakatifu visogee patakatifu.
Ivyera vyegere ahera.
Kwa hiyo tujitahidi tunapokuja kuabudu.
Igihe tuje guhimbaza,
Chukua hata muda mwenyewe ndani ya nyumba yako, omba msamaha, ndio uje uabudu.
fata umwanya mu nzu yawe, saba imbabazi, hanyuma uze guhimbaza Imana.
Amen, amen.
Amen.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Oh Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Simama tuabudu Mungu. Haleluya. Kwa dakika chache tuabudu Mungu wetu.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Haleluya. Yes. Oh, cha kutumaini sina ila Jaribu kusafiri katika ulimwengu wa kiroho.
Maini sina.
Haleluya. Bwana anahitaji mabudu. Kwako Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye kwako Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye
Kwake Yesu ndipo kuna usalama, ndipo kuna amani. Haleluya.
kwako Yesu nasimama.
Mwambie Mungu shida zako, mwambie Mungu unachomhitaji, unahitaji mwambie Mungu,
Kwako Yesu nasema mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
mwambie Mungu atakusikiliza. Mungu hana upendeleo.
Mwambie Bwana ndiye mwamba.
Haleluya,
Fungua kinywa chako mwambie Bwana, haleluya. Ndiyo Bwana, kwako nasimama, niwe mwamba na salama.
haleluya.
O Kristo wa Nazareti, nimekimbia kimbia duniani, nimetembea tembea, nikitafuta mahali pa kujificha, na sikuweza kupata, lakini nimekupata wewe Yesu, ambaye ni mwamba na salama, ambaye ni uzima, ambaye ni amani ya maisha, ambaye ni baraka yangu, ambaye ni mafanikio.
Mwamba ni salama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya.
Kristo wa Nazareti, Baba, ninakukimbilia wewe, ninakuja mbele zako.
Oh, haleluya. Asante Jehova, asante Mungu, asante Mfalme, asante Mtakatifu.
Haleluya. Kama vile neno lako linasema eti Bwana unaketi katika sifa za Israeli.
Mungu ishie mahali pa kuiomba, tuko mbele zako saa hii na dakika hii Baba, tunamimina roho zetu mbele zako Baba, unatuona kuelewa, unahitaji Baba utubadilishe Baba, utupandishe level katika imani yetu, katika kukuabudu, tujue kukuabudu Baba, tujue kukutangaza Jehova.
Acha Bwana uketi katika ambao mchana mzuri, Yesu ambao ni mchana mzuri, Yesu useme nasi, ambao ni mchana mzuri, Baba taifa lako, ambao ni mchana mzuri, Kristo wa Nazareti, tufundishe mwalimu bora, ambao ni mchana mzuri, Baba tutafakari uzuri wako, ambao ni mchana mzuri, Baba yetu, utamke machozi yetu, ambao ni mchana mzuri,
Karibu Baba, karibu Jehova, karibu Mfalme. Acha uwezo wako, acha neno lako, acha wema wako, acha upendo wako, acha wema wako, acha utukufu uturudilie Baba, katika jina la Yesu. Uko mahali hapa, tunataka Baba tukufikirie, tunataka nguvu zako ziturudilie kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa wapokee uponyaji, waliojikatalia wapokee kufunguliwa, waliofungwa na minyororo wafunguliwe kwa jina la Yesu.
acha mwenyewe Bwana utende ishara yako mchana wa leo. Acha mwenyewe Bwana utende muujiza wako, acha mwenyewe Bwana udhihirike Baba, kwa neema yako watoto wako waseme na wewe, kwa neema yako Mungu watoto wako watende wewe, kwa neema yako Mungu watoto wako wafunguliwe, kwa neema yako Mungu watoto wako wabarikiwe.
Ndio Baba, ndio, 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 ndio. Baba, utukufu ni wako, heshima ni yako, nguvu ni zako Baba, mamlaka ni yako, utukufu ni wako, wema ni wako, mapendo ni yako Baba, tunakuita saa hii. Karibu Jehova, karibu Jehova, karibu Jehova, karibu Mfalme. Gusa baba huyu, gusa mama huyu. Baba, unamjua, unajua moyo wake, unajua huzuni.
Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana wa mfalme.
Baba, muonekanie, chukua mahitaji ya watoto wako. Anasikia maombi ya kutoa sifa na shukrani mbele zako. Asante kwa neno lako ambalo tumelishika Baba.
Tunasema tena asante Bwana, asante Mtakatifu, inua uzima Baba, inua sifa zako Bwana wa neema, wanadamu wajua kwamba
Acha utukufu wako, acha utukufu wako, acha utukufu wako ujae duniani mahali hapa tunakuhitaji. Karibu Baba, tawala mfalme, tawala Jehova, tawala Mwokozi, tawala, tawala, tawala. Mungu, fungua, fungua, fungua wote waliofungwa na shetani, tunaita uwezo wako, tunaita nguvu zako, tunaita ndoto yako, tunaita mamlaka yako, tunaita uwezo wako katika jina la Yesu.
wajua kwamba unastahili kuabudiwa, wajua kwamba ni wewe unastahili kusifiwa, tunainua utukufu wako Bwana, tunasema asante Mwokozi, wa Bwana.
Hakuna Mungu mwingine. Karibu Baba, uishie mahali pa kuiomba.
Oh, haleluya.
Tawala mahali hapa, tawala Baba, tawala Jehova.
Mwamba na salama ni wewe peke yako Jehova, tuonekanie Baba yetu, tuonekanie Mwokozi.
Tunaomba furaha, furaha ya wokovu ishuke kwa kila mmoja mahali hapa.
Bwana, tunakuhitaji ndani ya maisha yetu, ndani ya huduma yetu.
Tawala Mungu, fungua kila mmoja. Tunakataa pepo ya mauti, toka kwa jina la Yesu.
Yesu tunakuhitaji, endelea kutenda Mfalme, endelea kugusa Bwana, endelea kugusa Bwana, endelea kugusa Mfalme, endelea kugusa katika jina la Yesu, endelea kugusa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pepo ya mateso, toka kwa jina la Yesu. Vifungo vya shetani, toka ndani ya watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Baba, shuka na malaika wa mbingu, tembea tembea mahali hapa, mwanga uwezo wako, mwanga uwepo wako, mwanga nguvu zako, mwanga uwezo wako kwa jina la Yesu. Tembea tembea Baba, gusa kila mmoja mahali hapa, toa Baba mazoea ndani ya kila mmoja mahali hapa Baba, utupandishe level ndani ya mwaka huu, tupande level ya kujua kukuabudu na kukutukuza.
Haleluya. Asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme wa wafalme, asante Bwana mjeshi. Acha hiyo manukato yenye kupendeza machoni pako, acha hiyo harufu nzuri machoni pako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Jehova.
Bwana, sifa zetu na mabudu yetu Mungu yapate kibali mbele zako mchana wa leo,
Acha nuru yako ing'ae mahali hapa, acha malaika Mikaeli, Gabriel watembee mahali hapa, kuweka huru kila mmoja.
mbele zako jioni ya leo, yapate nafasi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Acha ibada yetu hii, kila mmoja apate faida, kila mmoja apokee kitu katika maabudu haya.
Bwana ni wa rehema, acha neema hii Baba wa mbinguni iendelee kuangaza ndani ya maisha yetu, tuwe na kiu ya kukuabudu,
Acha kila mmoja apokee kitu. Baba, gusa walio wagonjwa wapokee uponyaji, vilivyotembea ndani ya migongo, vilivyotembea ndani ya mwili, Baba wa mateso iliyosumbua watoto wako, waliojikatalia, waliopoteza furaha ya wokovu, Baba warudilie, uwaguse Baba, jaza tena Baba kiu ya neno lako ndani ya watoto wako.
tukiwa manyumbani kwetu, tukiwa makazini, tukiwa mashambani, tukiwa katika hema lako, wameweka kiu, wameweka kiu Baba ya sifa na mabudu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante kwa neno lako, asante kwa watoto wako. Mwanga nguvu zako, mwanga uwezo wako kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tembea tembea Baba, gusa kila mmoja mahali hapa, toa Baba mazoea ndani ya kila mmoja mahali hapa Baba, utupandishe level ndani ya mwaka huu, tupande level ya kujua kukuabudu na kukutukuza.
Oh, haleluya. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa falme, asante Bwana mjeshi. Acha hiyo manukato yenye kupendeza machoni pako, acha hiyo harufu nzuri machoni pako Bwana.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Jehova.
Sifa zetu na maabudu yetu Mungu yapate kibali mbele zako mchana wa leo, yapate nafasi mbele zako jioni ya leo, yapate nafasi usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Acha nuru yako ingae mahali hapa, acha malaika Mikaeli, Gabriel watembee mahali hapa kuweka huru kila mmoja. Acha ibada yetu hii, kila mmoja apate faida, kila mmoja apokee kitu katika maabudu haya.
Watoto wa neema, acha neema hii Baba wa mbinguni iendelee kuangaza ndani ya maisha yetu.
Acha kila mmoja apokee kitu. Baba, gusa walio wagonjwa wapokee uponyaji, vilivyotembea ndani ya migongo, vilivyotembea ndani ya mwili.
Tuwe na kiu ya kukuabudu, tuwe na kiu ya kukusifu, tukiwa manyumbani kwetu, tukiwa makazini, tukiwa mashambani, tukiwa katika hema lako Bwana, weka kiu Baba, weka kiu Baba ya sifa na maabudu ndani mwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana na Mwokozi wetu.
Baba wa mateso iliyosumbua watoto wako, waliojikatalia, waliopoteza furaha ya wokovu, Baba uwarudilie, uwaguse, uwaguse Baba. Jaza tena Baba kiu ya neno lako ndani ya watoto wako. Asante kwa neno lako, asante kwa watoto wako ambao wamesikia neno lako Baba. Acha neno la leo lipate kutuondoa nafasi katika jina la Yesu, litufikishe nafasi.
Haleluya, asante Mungu.
Haleluya, asante Yesu, tukijiombea ulinzi na ukingo ndani ya ulimwengu huu, ulimwengu wa ziki, ulimwengu wa shida, katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Baba, tunaomba amani yako itawale watoto wako. Asante Yesu kwa yote umeshayatenda na yale utaendelea kutenda kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amena.
Amen.
Lipo neno ambalo Mungu ameongea na mimi.
Hari ijambo Imana yavuganye nanje.
Mara nyingi Mungu huongea na mimi kwenye dhamiri safi.
Imana ivugana nanje mu buryo bw'ivyumviro bivuye kuhoraho.
Nilipokuwa nikisoma neno hili, ipo alama Mungu ameniambia utaiona.
Ndiko ndasoma iri jambo, hariho ikimenyetso Imana yambwiye nza kubona
Kama watu wangu wanajua kunisifu na kuniabudu.
yuko abantu bazi kumpimbaza no kusenga.
Na hapo akanipea nikwambie kwa ajili ya maneno mawili.
Hanyuma nca ndonka amajambo abiri.
Yapo maombezi na yapo maombi.
Hariho amasengesho, hariho amasengesho no gusenga.
Amen, amen. Nikasema Mungu anataka kunifundisha nini hapa?
Ndavuga ati Imana ugomba unyigishe iki?
Lakini akaniambia utayaona tu wewe ende kanisani.
Arambwira turabibona nushika mu rusengero.
Na nimeyaona.
Nayabonye.
Ni kusema hivi, watoto wa Mungu tukubali kutawaliwa na maombi kuliko kutawaliwa na maombezi.
Ni ukuvuga ati abana b'Imana twifuze kurongorwa n'amasengesho kuriko gusengerwa.
Maana maombi ndiyo yanatufanya sisi tumsogelee Mungu.
Amasengesho niyo yadufasha kwegera Imana.
Yule mama aliyevuja damu muda wa miaka 12
Umugore yari mu butinyanka mu myaka 12
alipomuona Yesu hakutamani wakina Petro amsindikize,
abonye Yesu ntiyagomvye ko ba Petero amwerekeza,
hakutamani mtu yeyote amsindikize, lakini alisema moyoni mwake, nitaenda mwenyewe hadi nitakapogusa pindo la vazi la Yesu, na ninaamini nikigusa nitapona.
ntiyagomvye uwundi muntu wese kumwerekeza, ariko yasabye umutima wiwe, ndagenda jewe ndumwe kugira ngo nkore ku buyonga bw'impuzu za Yesu, ninakorako nzokira.
Biblia inashuhudia alipogusa pindo la vazi la Yesu damu ikakauka.
Bibiliya iravuga amaze gukora kuri bwa buyonga ubutinyanka burahagarara.
Tusiwe na tabia ya kungoja mtu aombe anamaliza ndo tunakaa.
Ntitugire akamenyere ko gusengerwa umuntu asenge hanyuma twicare.
Na hii inakimbiza uwepo wa Mungu ndani ya makanisa mengi.
Ibi navyo byirukana kubaho kw'Imana mu mashengero menshi.
Amen, amen.
Amen.
Tukihitaji uwepo wa Mungu tusogelee.
Nitwagomba ko ubushobozi bw'Imana butwegera, umuntu wese yinjiye mu rushengero
Kila mtu anapoingia kanisani ajisikie kumsogelea Mungu mwenyewe katika maombi.
yiyugurure yegera Imana mu masengero.
Usingoje waseme mchungaji ndo ataomba,
Nturindire bavuge ngo umupastori wasenga, mama naka ni wasenga.
mama fulani ndo ataomba. Hiyo inaturudisha nyuma.
Ivyo bidusubiza inyuma.
Maana yale maombi anaomba wakati mwingine hayafanani na mahitaji yako.
Muri ayo masengesho asenga, mu wundi mwanya ntiyasa n'imitwaro yawe.
Sasa wewe ndiye mwenye mahitaji, unahitaji Bwana akutendee.
Wewe nyene imitwaro ukeneye ko Imana igukorera, bwira Imana.
Mwambie Bwana yuko hapa akusikie na aweze kukutendea mema.
Imana iri hano kugira ngo ikumve, kandi Imana ikugirire neza.
Amen, amen.
Haleluya.
Nimesema siku nyingine tutanyamazisha watu.
Uwundi munsi tuzocecekesha abantu,
Usione ajabu tunanyamazisha hata mchungaji, tutamwambia acha kuomba.
tubwire umupastori ntusenge.
Halo? Niko na yaongea kama mpumbavu,
Ndabivuga nk'ikijuju,
lakini ipo siku utayaona.
ariko hari umunsi uzobibona.
Maneno ya Mungu yako kama vile upumbavu kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yanakuwa yenye hekima.
Amajambo y'Imana yameze nk'ubujuju ku bana b'abantu, ariko imbere y'Imana yaba ari amajambo y'ubwenge.
Amen, amen.
Amen.
Usinichukie kwa hiyo.
Ntumbone nabi
Ninafanya kazi yangu kama kuhani.
Mpaye nkora ibikorwa nk'uri ku gicaniro c'Imana.
kama mtumishi wa Mungu. Mungu ndo ananitumikisha nikwambie.
Imana niyo indongora ndakubwire.
Amen.
Tunaenda kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema wako.
Asante Jehova.
Tunasema asante kwa upendo wako tena wa ajabu, ambayo katika upendo huo tumepata kukusanyika tena siku ya leo.
Asante Mungu. Haleluya. Haleluya.
Ni kweli Bwana, ni mengi tumeyapitia siku ya jana, umetuwezesha na umetulinda. Na toka asubuhi tulipoanza ibada hii umekuwa pamoja nasi. Maana kupitia chombo chako umezungumza nasi maneno mengi Bwana. Tunachokuomba Mfalme wa amani, utuwezeshe kuyatii na kuyaweka ndani ya matendo. Zaidi ya yote Bwana, tukupokee kikamilifu katika mioyo yetu, maana waliokuamini wanaenenda katika roho na wala si katika mwili. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tazama Bwana, taifa lako linataka kuondoka. Mungu uwalinde katika mapito yote watakaoyapitia. Bwana, utembee na wale wanaopanda na wale wanaoshuka, waone mkono wako na neema yako katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mipango yote ule adui ameipangilia juu ya maisha yao, umeniambia katika Zaburi ya kwamba mipango yote watesi wenu watakaoipanga, mimi Mungu nitaipangua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila mpango wote umepangiliwa kisiri kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya kanisa lako, Bwana tunaupangua ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunataka kuburudika katika sherehe hii ambayo inafuata mfalme wa amani. Hivyo ndivyo mitume wako Bwana walivyoishi na walivyokuwa wakitembea. Kila mara walipokuwa wakikusanyika, waligawanya chakula chao cha mwili na waliuvunja mkate. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunahitaji tena uwe pamoja nasi katika sherehe hii. Tunahitaji tuone uwepo wako na nguvu na upendo wako ukiendelea kutufunga pamoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na yote Bwana tunaenda kuifanya ya kurudishia utukufu, maana we ni Mungu unayestahili sifa na heshima zote. Asante maana uko pamoja nasi na utaendelea pamoja nasi hata ukingoni. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uenende na kila mmoja aliyekusanyika siku ya leo, kuanza sasa na hata milele, na zote tuseme amen.
Amen, amen, amen.